Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo wikendi. Wasichana wa umri wa kati ya miaka 13 na 18 kutoka kaunti ya Samburu wamekuwa wakijipata kupachikwa mimba katika jitihada za kutafuta sodo wakati wa hedhi. Masumbuko haya aghalabu yamesababisha wengi kuasi shule na kulazimika kuolewa wakiwa wangali wachanga. Mahangaiko yao hata hivyo huenda yamepata suluhu baada ya zaidi ya wasichana 1000 kuhamasishwa na kupewa sodo zinazoweza kutumiwa zaidi ya mara moja. Mwanahabari wetu Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Viwango vya umaskini katika kaunti hii ya Samburu vingeelezewa vyema zaidi na mbuzi hawa iwapo wangekuwa na uwezo wa kuzungumza. Simulizi hata hivyo basi ni kutoka kwa wasichana hawa wa umri wa chini ambao wako katika shule ya upili. Kwao na wenzao wengi hapa, sodo ni anasa, kwani ni ghali mno na uchochole makwao huwapa shinikizo kuficha kisichostahili kuwa aibu. Wengi wanakiri wenzao hulazimika kushiriki ngono na wanaume ili kupata sodo. Aghalabu haya husababisha mimba za mapema na kuishia kuolewa pasipo kutaka kwao.
Someone may look for a boyfriend that who is going to buy for him pads because they can't afford. So what they do, they look for those boyfriends, then they buy for them. And at last, maybe they are going to suffer from maybe early pregnancies, then they get out of school.
We lack support from our able parents, and some of us, we end up going for a boyfriend so that we can be able to access these pads.
Mahangaiko yao yakivutia huruma za Wasamaria wema, akiwemo bingwa wa dunia wa mbio za marathon Eliud Kipchoge, ambao kwa pamoja wamejitwika jukumu la kuwakinga, kuwahamasisha na kuwapa sodo zinazotumika kwa zaidi ya mara moja.
Our initiative actually is to target the girls, and the partners are really providing the girls with the reusable sanitary pads, which we covered over 100 girls. Above all is that we mentor the girls, we talk to them, we show them how the ladder of success is, that if you actually want to succeed, you need to go through the stairs, not a lift. And I trust that the girls actually have understand what's needed as far as a girl and as far as a human being is concerned.
And so the idea is to make sure that the girl stays in school and for at least a secondary and tertiary education, yes. The main part is education, but also we have trained trainers who live and work in Samburu for them to carry on mentoring the girls, yes, yes.
Aidha, walishiriki mbio hizi pamoja na Kipchoge kabla ya kushiriki mafunzo na uhamasisho. Viwango vya juu vya umaskini katika maeneo haya ya Samburu vimekuwa vikiwaweka wasichana wadogo katika hatari ya kupata mimba za mapema, kwani wamekuwa wakitafuta sodo kutoka kwa wanaume ambao wamekuwa wakisisitiza kushiriki mapenzi nao ili wawasaidie. Lakini kutokana na kuwepo kwa sodo zinazoweza kutumiwa kwa zaidi ya mara moja, huenda zikawahakikishia uthabiti wa mustakabali wao wa halafu. Alan Ochanda, KTN News, katika kaunti ya Samburu.